Yesu asifiwe kanisa.
Amen.
Mimi nilikuwa shuleni na macho ilikuwa inaniuma. Nikaenda nikaambia mwalimu, si unisaidie simu nipigie mamangu niende nyumbani. Mamangu akanitumia pesa tuende nyumbani. Nilikuwa nimeshika till number. Nikatumia simu ya mwalimu kukutumia sacrifice nilikuwa nayo. Nikaandika nipite mtihani na nipone. Na hiyo siku ilikuwa siku ya mtihani. Saa hii nilipita mtihani, niko na A plain.
A,
Plain.
A for apple.
Yes.
Hata nikipata alama ya chini, siku yaja bado nitapita. Mwalimu wangu hanidharau, siku itafika bado nitapita.
Na nikiwa form 1 nilikuwa nashinda nikipata E. Hadi mamangu anitaki. Yaani wana
Ulipata E
nikiwa form 1.
na sasa ulikutana New Life unapata A.
Hadi watoto wanasema ati mimi Ezekiel ni devil worship, alafu mimi ni ananitumia.
Ehe. Ndio ukapata A. Na kuongeza upate A plus. Mimi pia niwe devil worshiping.
Amen. Na uniombee macho yache kuniuma.
Ubarikiwe mpaka useme wewe ni devil. Ubarikiwe mpaka uitwe Illuminati, wewe ni baraka zako. Ubarikiwe sema amen. Upate A plus. Mimi nishushwe chini,
Uniombee macho yache,
nikipata Yesu nitapita mtihani.
na uniombee macho yache kunisumbua.
Nini?
Macho.
Macho hiyo imeisha. Nenda upite urudi na A plus.
Amen.
Iko A plus. Itapatikana tu. Hapo ndio watakuita shetani yenyewe kabisa. Aliyekufunga ukifunguliwa anakwambia wewe ndio shetani, haina neno. Wewe ufunguliwe na usonge. Kule nyumbani kwenu nenda ujenge nyumba. Nenda ujenge nyumba. Ununue gari ya maana wewe.
Na pastor, mchawi wetu alikufa.
Hapo sasa wewe ndio shetani tena kabisa.
Nimeshukuru.
Mimi kila kata uniroge leo, nitapata nguvu nami nitakuroga. Amen. Si nikupe nguvu uende uroge wengine nyumbani, wengine pia wakuogope, ujae na power. Sema power. Uwe na A plus.
Amen.
Na wachawi wanaojaribu maisha yako kwa macho, macho ipone na wao waende hasara.
Amen.
Huwezi ukazaa na mtu anaroga anaenda kinyume cha watoto wako, hapotee. Mpe Yesu makofi mazuri. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Pastor, ninashukuru maombi yako. Tangu nianze kuja hapa New Life, nimeona ninaendelea vizuri sana. Hata mwili wangu nilikuwa nasikia kama inaniuma, mahali ninakaa nakaa kama yule ambao nimegonjeka miaka nenda rudi, lakini siku hizi nasikia vizuri. Hata mahali ninalala, ninalala vizuri.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Tena ninashukuru Mungu, watoto wangu saa hii mmoja anataka kuapply kwenda huko yani nchi ya nje.
Nalala vizuri.
Ninasema ni asante Mungu, acha ambariki yule ambao nililete mke wake, yule ambao nililete mke wake ukamuombea, amepotelea kwa mpango ya kando.
Unaishi vizuri.
Siku hizi wanaongea na mke wake, siku hizi wanacheka kabisa, wanabonga story kwa simu. Na tena anamwambia hivi, mke wangu mimi nataka kuenda Nchi za nje, lakini wacha Mungu atubariki.
Siku hizi wanabonga.
Wanabonga vizuri sana. Na kuna kijana wangu alikuwa hospitali, lakini amepona, lakini mke wake ndio anamsumbua, hataki kutoka Nairobi. Watoto mahali waliko wanasoma, amemtuma aende kuwaleta, ameishi huko, amekataa kuja nyumbani.
Lakini hao wanabonga.
Hawabongi vizuri, wanamsumbua na yeye sana.
Hao wengine.
Sasa ninaomba maombi yako muombee wasikilizane, akuje nyumbani.
Nani anabonga na mwenzake vizuri?
Huyu ambao walikuanga na mpango wa kando aliacha kabisa.
Aliacha mpango wa kando
Nililia nikasema, Mungu mtoe kwa mambo ya usharati,
hata hao pia wafunguliwe tu, wafunguliwe.
apende mke wake kama.
Sema amen.
Amen.
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri. Kwa amani naye dhiki, yanifanya niwe jasiri.
Yaniburudisha
Nikirukaruka,
Hosana amen. Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen.
kilichokushinda baada ya ibada, nenda ushinde, nenda ushinde, nenda ushinde. Sema yes. Nina siri naye Yesu,
Nina siri naye Yesu, yanifanya niwe jasiri.
oh, kwa amani
Kwa amani nayo dhiki, yanifanya niwe jasiri.
yanifanya jasiri,
Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen.
nikirukaruka, yani
Yaniburudisha nikirukaruka, Hosana amen.
nikirukaruka, Hosana. Amen. Ukifika nyumbani mchawi wako auze shamba na atoke. Mganga wako auze plot yake na atoke. Akikuona aone sumu tu. Akikutazama, yeyote anayekukula kisiri kwa maombi ame. Hey, hapo ndio new life. Umefika new life. Umefika new life. Ukifika kwako umepata kuna mtu anahama, ni yule pastor aliyosema. Ukifika nyumbani mtu anapiga bei ya plot yake anauza, ni yule niliyosema. Itendeke hivyo hivyo. Itendeke hivyo hivyo. Anayekukula kisiri ame. Ukienda market ndio huyo chuchu. Ukirudi ni wewe. Ukienda bara anakukula. Ukinunua mattress anakukula. Ukileta stool anakukula. Ajikule yeye sai. Ajikule yeye sai. Na akikuchimbia shimo, achimbe kidogo utaruka. Achimbe kidogo utaruka. Aliye tayari abebe yoro. Bebe yoro. Bebe yoro. Ushaona Pastor Ezekiel akihubiri? Ana mwili, ana ni paperweight. Lakini nguvu ziko wapi? Wapi? Hata kama una mwili, nenda na power, power. Nenda na power bila masomo. Nenda na power, power. Sema yes. Hatutegemei sima. Tunategemea power from the Lord. Power. Akitembea ni kama hana mbele wala nyuma. Lakini ako na roho ya kusambaza kwa watoto wake.
Kisii inapona kiinjili, kwingine kunapona kuinjili, Mombasa inapona kwa injili, na watu wanabarikiwa, na wachawi wanakufa, wanaacha watu wanaishi maisha yao, waganga wanahama. Hata wewe ufanyike kama mimi, ufanyike nabii mdogo nyumbani. Yale unayosema yatatendeka. Anayetaka hiyo nyota bebe. Solo. Hallelujah. Sio umetoka wapi? Nitakupa roho mpaka ukitoka pale unasikia kama umejazwa tu. Ukifika kwa mgeto pale unasikia kama uko loaded, uko loaded. Watamani kutana na mchawi useme pona wewe. Upate mgonjwa pona wewe. Upate mchawi poteza macho. Ujazwe na power. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Hakuna Mungu kama wewe Baba. Wa baraka.
Baraka yeye.
Yeah.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Oh, wa baraka.
Baraka yeye. Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Hakuna Mungu kama wewe Baba. Hakuna Mungu kama wewe Yawe. Ni wa upendo.
Kwa upendo yeye.
Yeah.
Hakuna Mungu kama wewe Bwana.
Hallelujah. Amen. Naomba uchote baraka na uwe na unlimited star, unstoppable star, unbwogable star, unrogable star. Kakamega, Western, Sirari, uje hapa unabeba taa, taa, taa. Unaenda na taa nyumbani, sema amen. Subiri uone baraka za Bwana. Subiri uone baraka za Bwana.
Subiri,
Subiri uone baraka za Bwana.
subiri.
Hallelujah. Hizo ni za crusade. Hizo ni za crusade. Acha tu. Hizo ni za crusade. Hizo ni za crusade. Acha nikupe nyota uende na nyota nyumbani. Usiku tuko hapa na maombi. Kesho more fire, kesho kutwa more fire. Wachawi wame. Umekuja kwa ibada na lengo, na Mungu atimize lengo lako. Mungu afanye unachotaka. Utasema na itatendeka. Utataja na utatendeka. Sema yes. I have a father that will never ever fail. I have a father that will never ever fail. Jesus is my father that will never ever fail. Hallelujah. Hallelujah. Ukitaka sifa iko hapa, maabudu iko hapa, deliverance iko hapa, nyota iko hapa. Aliyekaa nyumbani amekosa meza ya Bwana ya Friday, pole pole. Bahari imechafuka saa hii, saa hii ni baraka tele saa hii. Baraka hata bahari kabla meza ya Bwana ushabarikiwa tu. Beba nyota, nenda nayo. Chukua hiyo saa, chukua hiyo saa, chukua hiyo saa, chukua hiyo saa. Sema Na huyo.
Asifiwe.
Amen.
Nilikuja hapa mtihani wa kwanza nikakaa namba 1 na wa pili nikakaa namba 1, na vifaranga zetu mama alizipia New Life Water na zinapiga kelele kama Pastor Gillak.
Ehe. Piga vigelegele.
Na jana
Hebu anza fresh dada. Anza fresh.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nilikuja hapa mtihani wa kwanza wa midterm nikakaa namba 1 na marks 555.
Ehe.
Wa pili nikakaa namba 2 na marks 597.
Ehe. Ehe.
So nataka nitoke namba 2 kwenda namba 1.
Ehe.
Sitaki namba 2.
Ehe. Malizia.
Na ya tatu, vifaranga zetu mama alizipia New Life Water zinanona na zinapiga kelele kama Pastor Gillak.
Hauna adabu wewe.
Na ngine, jana sistangu alikuja, ulimwongelesha kwa mvaa uniform. Alisema mimi ndio naimba wimbo hii. Panda panda.
Wewe ulikuwa wapi jana?
Si nyumbani
Ulituona wapi?
kwa TV.
Panda panda mbegu nzuri.
Mbegu nzuri kesho yake utavuna. Panda panda mbegu nzuri kesho yake utavuna.
Mpe Yesu makofi mazuri. Kama huyu mtoto anajua kupanda mbegu nzuri, ni kesho utavuna. Situpande mbegu leo hii, imee nyumbani, imee kwa gari, imee kwa biashara, imee kwa kazi yako, imee kwa kizazi chako, uzae watoto walio na nyota.
Bwana asifiwe.
Amen.
Mimi naitwa Jason Yayen kutoka Utamba. Sana sana nyakati nilikuja hapa nyakati ya meza ya Bwana ukaniombea na nikatumia na damu ya Yesu.
Damu ya Yesu.
Ulimi yangu ilikuwa inaungua hata chakula siwezi kukula, kufanya chochote. Sasa nyakati uliniombea na kukula juu meza ya Bwana, kuanzia siku hiyo mpaka sasa niko sawa, nimepona kabisa. Sina nakula chakula mzuri, natwanga kila kitu.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Mbarikiwe.
Nani mwingine? Kule kwa kona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa majina ninaitwa Teresa Momanyi. Pastor, niko na ushuhuda kupitia haya madhabahu ya New Life. Amenitendea mengi. Nilikuwa na kesi ya mashamba. Wengi walikuwa wanataka kuninyang'anya, lakini wakati nilichukua Living Water na kitambaa ya maombi, hawajawahi kuja miaka 2. Na tena ni mengi Living Water imenifanyia. Kuna msichana tena alitumwa akakuja akaandisha nyumba kwangu, akuja kuniwekea madawa. Lakini wakati nilimwekea hiyo dawa kwa nini Living Water kwa mlango akahama. Kwa hivyo niko na ushuhuda mingi kupitia Living Water.
Mpe Yesu makofi mazuri. Muulize mwenzako uko na living water hapo? Mwambie kama ana iko pale pale kwa duka. Mpe Yesu makofi mazuri.
Na shida nyingine Pastor, mimi ni mgonjwa na ninameza madawa, ugonjwa wa sukari.
Utapona tu na utaacha madawa. Ni wakati wa ushuhuda, utapona tu na utaacha na madawa.
Na kuna Mjukuu wangu amekataa shule, ako form 3. Amekataa, akiingia kwa nyumba anatoka anaenda.
Afunguliwe na aende shule kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Mpe Yesu makofi mazuri. Karibu.
Asifiwe Yesu.
Amen.
Kwa majina naitwa Geoffrey Ogoti. Mimi ni mwalimu. Kuna mahali nafundisha pastor. Mwezi uliopita nilikuwa hapa katika meza ya Bwana. Na nataka kushuhudia yale Mungu alinitendea. Wanafunzi walifanya mtihani huu wa kufungia huu muhula ambao umepita. Na kuambia pastor, nafunza hisabati na somo la dini. Hisabati ndio ilikuwa ya kwanza, somo la dini likakuwa la pili. Nakwambia kitu ambacho kilitendeka, walimu wenzangu hawakuamini, waliuliza imefanyika aje. Somo langu la kwanza linakuwa la kwanza, la pili linafuata. Nikamwambia tu ni Mungu tu. But walishtuka, hawakuamini. So wakasema tena itakuwaje tena next time tena watafanya hivyo. Sasa ni kama walibaki wameshangaa. But nilijua tu ni Mungu ametenda hayo yote.
Nini ilifanyika?
Walishangaa wanafunzi wamepita aje, somo langu la wametangulia, somo lingine ni langu pia la pili, wamekuwa nambari ya pili. So nashukuru Mungu.
Sijakupata. Umetamka mpaka Sabato
Nasema hapo mahali nafundisha wanafunzi walifanya vyema kwa masomo ambayo nawafundisha. Kwa somo langu ambalo nafundisha masomo mawili, somo la hisabati na somo la dini. So somo la hisabati ndio lilikuwa la kwanza, walipata alama nzuri.
wa Sabato
Hisabati, maths.
maths.
Hesabu.
Hapo ndio wanachanganya.
So mimi nashukuru Mungu maana niliona mkono wa Mungu. Na ulikuwa umehubiri,
Kwa ufupi, subject zako zilifanya vizuri.
zilifanya vizuri.
Mpe Yesu makofi mazuri.
Nashukuru Pastor.
Jina la Yesu ni ngome yangu. Jina la Yesu ni ngome yangu. Nitamkapo jina hili.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Asifiwe Yesu kanisa.
Amen.
Nami namshukuru Mungu. Kwa majina anaitwa Sipora Moraa kutoka Boruma. Pastor, kuna siku ulituambia tuchukue pasa. Ile pasa imetenda mambo, Pastor.
Mimi wanasema hivyo, nikikupa bahasha sikupi bahasha, nakupa kitu.
Nilitoa namba 5 kwangu, kulikuwa na nyumba tangu 2012 sijamaliza hiyo nyumba, lakini ukienda huko saa hii ni maajabu ya Musa. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ushuhuda ya pili.
Imepambwa, kazi imeenda kama babako.
Ai. Ai. Ai.
Sema yes!
Amen. Namshukuru Mungu.
Jina la Yesu ni ngome yangu.
Amen. Ningo
Jina la Yesu
Yes. Ni ngome yangu nitamkapo jina hilo.
tamka. Mpe Yesu makofi mazuri.
Shuhuda ya pili. Kuna siku tulikuja hapa wakati wa kufungua ye kanisa. Pastor ukatuambia tuchukue mchanga. Kwa pasa yangu niliandika, nikatoa sacrifice, nikasema kwetu nimekataa roho ya mauti na huduma. Nimesabiwa vita mara mingi, hata nimewekwa kwa barasa. Nikaambiwa sasa tutasima nyota yako. Lakini Mungu ni mzuri, Mungu ni mwema. Wakati Pastor Ezekiel alitokea, nikasema ya kwamba hii ndio kanisa nilikuwa natafuta. Kwangu kanisa nimepeana samba ya kanisa, lakini tumesha toroka kwa hiyo samba, tuko hapa kwa New Life na mzee. Mzee ndio huyu. Pastor
Ako wapi?
ndio huyu.
Oh.
Pastor, kulikuwa wengine walikuwa wanatuambia sasa mnatafuta nini? Wakati tulikuja New Life, walikuwa wanasema watatupea mwezi tu moja tutatoka New Life. Na jana nilipigiwa simu kutoka kanisa ingine nilikuwa, wakaniambia tuko na mkutano, si ukuje kwa hii mkutano. Nikawaambia sitoki ngo, kwa New Life niko huko na nimepandwa hapo. Pastor, Aki nilitoa hii mchanga hapa. Kuna ndugu yangu alikuwa mgonjwa. Nikamchukulia nyumbani. Na nikaenda nyumbani, baba yangu akaniita akaniambia, mwanangu, ni kama ninaona huyu ndugu yako anaenda. Hii last week sikukuwa kwa kanisa, nilikuwa kwetu nyumbani. Nikasema mimi nilichota mchanga kutoka kwa kanisa. Nikaenda nikamwaga hiyo boma yote, nikasema hakuna roho ya mauti hapa, nimesimama.
Amen.
Nimesimama, hakuna mauti hapa tena. Nilitoa sacrifice nikasema ya kwamba sisi tutaseeka sisi wote kwa hiyo boma.
Jina la Yesu ni ngome yangu.
Amen.
Jina la Yesu ni ngome yangu,
Ngome yangu nitamkapo jina hilo, ngome ingine sina.
kwako kupone hivyo hivyo, kwako kupone hivyo hivyo. Hakuna mauti, hakuna matanga, hakuna kifo.